Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu, tunakuomba ubonyeze neno subscribe, kisha kwa chini itatokea alama ya kengele. Tunakusii ubonyeze kengele hiyo ili uwe wa kwanza kupokea taarifa katika chaneli yetu. Habari kubwa ya kimichezo ambayo tunakusogezea mezani siku ya leo ni kuhusiana na mchezo wa kirafiki ambapo mchezo huu tunaushuhudia ni klabu ya soka ya Simba Sports Club. Siku ya jana wameweza kucheza mchezo wao wa mwisho wa kirafiki wakiwa katika nchi ya Uturuki dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya Batman Petrolspor, ambapo mchezo huo ni mchezo wa mwisho kwa wekundu wa Msimbazi na unakuwa ni mchezo wa nne wa kirafiki ambao Simba wameweza kuucheza wakiwa katika nchi ya Uturuki, ambapo tulishuhudia Simba Sports Club walicheza mchezo wa kwanza dhidi ya Zira na kufanikiwa kutoa sare ya goli 1-1, na Simba wakaweza kucheza michezo miwili na klabu ya soka ya Turan PFK, na michezo hiyo miwili, mchezo mmoja Simba walishinda, mwingine wakapoteza kwa bao 1-0. Na siku ya jana Simba wameweza kucheza mchezo wao wa mwisho na ni mchezo wa nne dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya Batman Petrolspor, na mchezo huo Simba Sports Club wameweza kufanikiwa kuibuka na ushindi wa magoli 4-1. Kabla ya kuendelea mbali, kama umeipenda michezo ya Simba ambayo wameweza kuicheza wakiwa katika nchi ya Uturuki, kwa sababu Simba amecheza mechi 4, ameshinda mechi 2, amesare mechi 1 na kupoteza mchezo mmoja, basi bonyeza like katika video hii kama umefurahia matokeo ambayo Simba wameweza kuyapata katika michezo hiyo minne ambayo wameweza kuicheza. Alafu tuambie katika eneo la comment, wewe unaishabikia klabu ya soka ya Simba ukiwa maeneo gani? Dondosha maoni yako hapo ili tuje kuyapitia. Sasa ifahamike katika mchezo ambao Simba wameshinda goli 4-1 uliochezwa siku ya jana umeweza kuibua taharuki kubwa kwa afisa mhamasishaji wa kikosi cha timu ya soka ya Yanga ndugu Haji Sunday Manara, kwa sababu mchezo huo Simba wameweza kufanikiwa kushinda goli 4-1, ambapo mabao ya Simba yalipatikana katika kipindi cha kwanza na kipindi cha pili, ambapo tunashuhudia katika mchezo huu kipindi cha kwanza dakika ya pili klabu ya soka ya Batman waliweza kujipatia bao, lakini mchezaji Wills Essomba Onana katika dakika ya 11 akaweza kusawazisha goli hilo mara baada ya kupokea pasi kutoka kwa Sadio Ntibazonkiza. Lakini katika kipindi cha pili dakika 53 Sadio Ntibazonkiza akaweza kuiandikia klabu ya soka ya Simba bao la pili akipokea pasi safi kutoka kwa Shomari Salum Kapombe, Show me the way. Lakini dakika 65 fullback ya kushoto team captain msaidizi Mohamed Hussein Shabalala Zimbwe Junior akaweza kuiandikia klabu ya soka ya Simba bao la tatu akipokea pasi kutoka kwa Fabrice Luamba Ngoma. Lakini hawa klabu ya soka ya Simba kabla ya mchezo kumalizika dakika 80 kupitia kwa John Raphael Bocco team captain akipokea pasi safi iliyopigwa na Kibu D Kibu Denga akaweza kuiandikia klabu ya soka ya Simba bao la 4. Kwa hiyo tunaona Simba wakaweza kuiangamiza meli ya klabu ya soka ya Batman Petrolspor na kushinda bao 4-1, ambapo tunawashuhudia wachezaji wapya kama Fabrice Luamba Ngoma ameweza kuhusika katika goli mara baada ya kutoa pasi la goli la Mohamed Hussein Shabalala, huku Will Essomba Onana akiscore goli safi, goli lake la kwanza akiwa na klabu ya soka ya Simba. Lakini kwa upande mwingine tumemshuhudia Luis Jose Miquissone akipata nafasi ya kucheza katika mchezo huu ambapo aliweza kuonyesha makali yake kwa pale ambapo aliishia, basi Miquissone ameweza kuonyesha kipaji cha hali ya juu. Lakini sasa mara baada ya Simba kucheza mchezo huu kama kawaida, kupitia Haji Sunday Manara ameweza kufunguka maneno mazito na kusema kwamba Simba Sports Club hawajacheza na klabu ambayo inatambulika pale nchini Uturuki, bali wamecheza na washika pampu katika kituo cha mafuta cha pale nchini Uturuki. Manara anasema hivi, cha kwanza ameweza kumposti mchezaji wa klabu ya soka ya Batman Petrol na kuandika ujumbe unaosema hivi: kwa nini mfiche jina la timu mliocheza nayo jana? Inaitwa Batman Petrol Station. Ni timu ya wafanyakazi wa kituo cha mafuta kilichopo kwenye kitongoji cha Bosphor, Istanbul. Ukitaka kuamini walicheza na wasukuma pampu za mafuta, muangalie huyo babu wa Kituruki hapo. Batman Kituruki inatamkwa bajamani.
Huyo ni Haji Sunday Manara akimaanisha kwamba mchezo ambao Simba wameucheza wa kirafiki, basi wamekutana na washika pampu, yani wamecheza na watu ambao wanakaa kwenye kituo cha mafuta. Kama ni mdau wa Simba, kitendo cha Manara kusema hivi, hebu shuka eneo la comment hapo, kamjibu Manara kwa kitendo hiki alichokisema. Shuka eneo la comment, ka comment. Asante, bye bye.